Karibuni tena ndugu zangu, popote pale mnazidi kufuatilia Double Updates. Mimi natumai mnaendelea vizuri popote pale mlipo. Wiki inaisha, I hope, natumai wiki yako imeisha vizuri au inaisha vizuri. Kwa wale ambao wanatarajia wiki nzuri, basi msisahau bwana kumwomba Mwenyezi Mungu atutangulie, and mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. So kuna mtu hapa amenitumia screenshot and screenshot hii hapo alikuwa ameipost tuko.co.ke. Stones flew in a public rally where the president was presiding over. He dodged the unrest and was rushed off stage for safety. Video in common. So photo Hakainde Hichilema kupitia ukurasa wake wa Facebook ndo alikuwa ameipost hii hapa. So akawa haelewi ni kitu kipi kinaendelea, but before hata nielezee, I think hata nyewe wenyewe mnaona kwamba hapa Afrika tayari watu wanachoka na aina ya uongozi ambayo inaonekana. Unajua, acha nikwambie kitu, kwa muda mrefu sana hapa Afrika marais kwa muda mrefu sana wamekuwa wakijitengenezea mazingira au wamekuwa wamejitengenezea mazingira ya kufanya wanavyotaka, na inakuwa vigumu sana kuwaambia yani kitu ambacho wananchi wanataka. Yani ukienda against or kinyume kitu ambacho wao wanataka inakuwa ni vita. Yani unaweza hata ukapigwa, unaweza ukauawa, unaweza ukafanya, na mara nyingi siku hizi hata kuuawa hata sio issue kwa upande wao. And serikali ikishirikiana na jeshi na maafisa wa polisi, I don't know the reason why wamekuwa wakifanya hivyo, kwa sababu unakuta watu hawawezi tena wakawa na sauti. So vitu kama hivi hapa vimekuwa vikichokesha sana. And mimi hapa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kadri pia siku zinavyozidi kusonga watu wanaendelea kujifunza mambo mengi sana kuhusu serikali, uongozi. Ya zamani watu walikuwa tu, yani yeye hajui hata serikali inafanya nini, pesa gani imeenda wapi, watu hawaelewi. Lakini napenda hata kwenye programs za TV, radio, watangazaji wamekuwa creative kidogo, au sio? Yani wametoka kwenye comfort zone ya kuambia tu watu rais amesema, rais amesema. Kuna muda wanaingia ndani kabisa kukuelezea baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vitatusaidia sana, na hata kwenye platforms kama hizi hapa, wakati tunaelezea kiundani zaidi baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye serikali, ndo mwananchi naye pia anapata nafasi ya kujua mengi zaidi kuhusu serikali yake, au sio? So unapopata taarifa, unapopata details kuhusu serikali, wewe mwenyewe unajitengenezea boundaries kwamba hasa hapa ikifika hapa siwezi nikakubali, ikifika hapa mimi naona iko sawa. Na wananchi wakijua ukweli, I think pia ita reduce viongozi kufanya wanavyotaka, kwa sababu viongozi mara nyingi wanakuambia tu wewe kitu ambacho wanahisi wakikwambia inaweza ikawa sawa, umenipata sijui, lakini hawatakagi kukuambia ukweli. Hasa ukweli huu wewe ukiujua, itakuwa inawasumbua sana mtazamaji wangu, yani hawafai kuwa na hiyo nafasi ya kufanya wanavyotaka, umenipata eh? So unakuta watu wana hasira sana, yani mpaka unakuta mtu anampiga rais kwa mawe, ndugu yangu. That is something serious, yani sio kitu cha kuchezea, that's not a joke, unanipata eh? Yeah, so unakuta mtu anapiga mawe, anatusi, anaandika maneno fulani kwenye mitandao, watu wamechoka, yani wamechoka kiasi cha kwamba unakuta hata mtu hawezi kufanya maandamano. Sasa ukifanya maandamano hujui utashikwa saa ngapi, hujui utawekwa ndani saa ngapi, wewe una familia nani? So watu wamehamia huko kwenye mitandao, wewe andika tu, mtusi tu. Sometimes hata kwenye rally unaona Ruto alipigwa na kiatu juzi. Haya ndio hii mawe sasa. Kuna rais mwingine hapa, of course, nataka nikupe details kuhusu what happened hapa. So for a moment the crowd was cheerful, waving flags and chanting songs. Then, without warning, the mood shifted. Stones began to fly toward the stage where the president was speaking. Security officers rushed to shield him as the crowd scattered in confusion. Within seconds, he was escorted away for safety. How does a moment meant for unity and dialogue turn into such disorder? The ally, not the ally, but the rally captured in a video shared online shows the sudden tension that unfolded during what was expected to be a peaceful event. The president had barely begun addressing the crowd when unrest broke out among sections of the attendees. People ducked for cover as security teams created a human shield around the podium. Those close to the scene described a few individuals hurling stones before the queues quickly spread through the gathering. The incident, which has now drawn widespread attention on social media, raises fresh questions about public safety and growing frustration among citizens. Many are wondering whether this reflects deeper tensions between leaders and the people they serve. Some observers believe the event was a reminder that trust and patience between the two sides are wearing thin. For those who watched the clip, the moment was not only unsettling but also symbolic. It showed how fragile peace can be, even in a crowd that began with songs and slogans of hope. Whether the actions came from a few angry individuals or were fueled by broader discontent, the outcome left a mark of the day and in people's mind. Now, across the country, discussion are ongoing about how leaders and citizens can rebuild mutual respect and handle grievances without violence. It is a conversation that feels more urgent than ever, especially when moments meant to unite end in confusion and fear. And kwa mtu ambaye anashangaa ilikuwa ni nchi gani hii hapa, Hakainde Hichilema since Zambian president is stoned at podium. Kishafikia hiyo level, hii hapa imetokea Zambia huko. Umenipata eh? Zambian president ndo hapa amekula mawe. Lakini the reason why naizungumzia ni kwanza nilitaka uone namna ambavyo sometimes watu wanakosa sasa kuvumilia. Not even wanakosa kuvumilia, wamevumilia mpaka uvumilivu wenyewe umefika mwisho. There is nothing they can do, kwamba sasa huyu anatuchezea, what do we do? Ndio unakuta mtu ana hasira, though huku kwingine bado, yani ukijaribu kufanya kitu kama hiko wewe hata sijui maisha yako itakuwaje. But all in all nilitaka tu kukuonyesha kwamba hapa Afrika watu wanaendelea kuchoka. Yani kuchoka kupo ndugu yangu, watu wanachoka and hivi vitu watu hawavifurahii. Na ukiona watu wanachoka kuna sababu nyingi sana. Kwanza hapa Afrika kuna utawala wa muda mrefu, people are tired kuona the same same people kwa serikali, yani year in year out ni wale wale tu, umenipata? Kenya tu tofauti ni marais ndo tofauti, but wanafanya the same same things. Kama ni kuua watu, kuna serikali haijai kuua watu, tuongee ukweli, hata ya Uhuru, hata yani kuna serikali tu ishai kukaa chini ikajua jamani, hapa ikifika hii point inabidi tu deal na watu kwa namna hii. Najua kuna watu wengine wataniambia kuna sometimes wananchi wanapitiliza, inabidi tu force itumike, but trust me, mbona force itumike? Mbona hata turuhusu maandamano? Kwani sisi hatuwezi tukasikiliza hivi vitu? Kwani jamani, kuna vitu vingine ambavyo watu waga wanaulizia, sio vitu vya bilioni ngapi sio nini, ni vitu vya kawaida sana. Kama vingewekwa vizuri hakungekuwa hata na maandamano sometime. Hii maandamano inatokea tu kwa sababu watu, it is too much. That's what I can say. Maswala ya ufisadi, wananchi, gap ambayo ipo kati ya wananchi na ni kubwa hapa Afrika, gap ni kubwa. Unakuta viongozi ni matajiri sana, but at the end of the day ugumu wa maisha, moja kati ya vitu ambavyo vinafanya mambo yanakaa hivi ambavyo mnaona viongozi yani hakuna uwajibikaji, yani kukosekana kwa uwajibikaji. Umenipata eh? Hakuna uwajibikaji. Unakuta marais wengi wanadhibiti mahakama, bunge, vyombo vya usalama. Hapo sasa ndo kila kitu. Udanganyifu katika uchaguzi au chaguzi, watu wanarudi I don't know kama ndo kujichagua au ndo kujifanyia nini. Nguvu ya mitandao ya kijamii, vijana kuamka. Bwana, sometimes hapa Afrika unaweza ukawa unaiangalia mpaka wewe mwenyewe unachoka. Unaweza ukawa yani usalama wenyewe, yani ukiangalia namna ambavyo wanatawala hawa watu, hapa sometimes waga naangalia hata hamasa ya kujitawala kweli. Yani wananchi wengi wanaamini viongozi wao bado wanategemea ama kufuata maagizo. Bado sisi we are not that independent namna ambavyo inatakiwa kuwa. Pressure ni nyingi kutoka hizo nchi zingine na viongozi wako hapa. Sasa unakuta inabidi wafuate inavyotakikana. Yani bado tuko na safari ndefu sana mtazamaji wangu. Bado tuna safari ndefu sana mtazamaji wangu. Na kuna mtu waga mimi natofautiana naye anatoka huko Uganda. Mimi huwezi ukaniambia Museveni ni mtu mzuri. Ni mtu mzuri kiasi. Mtu amekaa nani toka mwaka elfu sijui moja na ngapi, mbona aachie watu wengine? Nchi sio yake. Mbona asiwachie watu wengine na wao pia tupate ladha tofauti tofauti? Huwezi. Huwezi ndugu yangu, sio kitu, sio familia, sio kitu cha familia. Achia watu wengine bana. Na nchi ambazo tayari zimeshapata hiyo uhuru wa kuchagua watu wengine kama Kenya na Tanzania. Viongozi fanyeni vitu ambavyo vinatakikana, kwa sababu sasa hata hakuna utofauti wenu na wale watu wengine. Kwa sababu sasa nyie mmepata nafasi, at least sisi tunaweza tukageuza geuza, lakini they are not doing the right thing. Now that's where the problem is. Unashindwa sasa, hapa mimi nitafanya namna gani? Umenipata eh? Na hapa mimi nitafanya Nitafanya kitu gani? So it's that time hapa Afrika, watu wajue ni namna gani vitu vitakuwa. But again, that's all nilitaka kuelezea hapa. But hey, Ruto kupigwa mawe ni noma. Hii ilikuwa ni ya Zambia. Yani huku ukimpiga Ruto mawe, yani wewe sio hata kama utasurvive. I don't think. Hata Samia, hata Museveni, huwezi. You know, as much as wanaonaga wananchi wanapitiliza, trust me, viongozi wanapitiliza zaidi. Viongozi wanaua. Viongozi wanaua, like people are dying kwa sababu ya viongozi kutoa order na wanasikilizwa na maafisa wa polisi au idara ya ulinzi. Anyway, kwa sasa hivi acha ni sign out. Kama kuna kitu kingine ambacho unataka kuongezea, ongezea hapa chini kwenye sehemu ya comments, but most important thing ni subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, share kwa wale ambao wako wana share, and mimi nitashukuru sana. Bye bye.
Natumfwane mukwai. Mwishiku lya mabwe. Natumfwane mukwai.
Naipena bakamba naipena. Abantu bamba okubutuka mulanda bamba okuposa amabwe pa Chiwempala so. Pa Chiwempala pa bali Chiwempala kuno ku Chiwempala. Bakateka bachilapela speech apo so. Abalumendo bamba okuposa amabwe. Bamba okuposa amabwe abalumendo apa so. Ba president bafilwa ukukwata meeting rally n'abalumendo. So abantu abamba okusalangana. So
Mwana ileko iwe. Emona ukubutukira kuli abantu.
kula kwine kulya
Kwiso kuyo. Kaili uku barabara abavundu mune barabasereko. Nishimwe bakusefu barabali kuranga baikata ikata ni problem. So n'abantu
naibipa pa Chiwempala apa so.
Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240-549-5704, 240-549-5704. Na pia nikurahisishie tu mambo, Watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.